Basi mi nafikiri nikusindikize sasa. Twende nikutoe.
Sawa.
Mzee, nakuheshimu sana. Naomba unisikilize vizuri. Mimi sio kama sitaki kuifanya kazi yako. Kazi yako tayari nimeshaifanya. Kwa hiyo tafadhali naomba unipe haki yangu. Naomba unipe jasho langu. Hayo mambo ya kusema oh, sijui nimemuona mtu ipo hai, hayanihusu. Naomba changu tuachane. Tusivunjane heshima bwana. Naomba hela yangu bwana mzee bwana.
Nisikilize. Unajua mimi ni mtu mmoja mzuri sana, lakini kama utaenda tofauti na mimi utaujua ubaya wangu. Sasa wewe endelea. Wewe utaniambiaje umemuua wakati mimi namuona kabisa anapumua? Nisikilize. Nataka ukamilishe kazi yangu niliyokupa, la sivyo hatutaelewana. Nataka Gozi afe.
Unajua mimi mpaka dakika hii sikuelewi mzee. Hayo mambo ambayo unayazungumza nashindwa kuyapatia majibu. Yaani haiwezekani unashindwa kunipa hela yangu eti kwa sababu mtu unamuona ipo hai. Na vipi kama unaona kivuli? Sio yeye. Eh? Hayo yananihusu nini mimi? Mzee, kama mna mambo yenu, mimi hayanihusu. Naomba unipe jasho langu, ile ni haki yangu, nimeshafanya kazi. Mbona hivi mzee? Mpaka tuongee vibaya. Alafu cha ajabu kitu ambacho mimi nashangaa, mimi na wewe tumefanya kazi nyingi mno. Lakini kwa nini hii unakuwa mzito? Mbona kuwa mbabaifu? Sijakuzoea hivi baba. Tafadhali nisikuvunjie heshima. Naomba unipe tu jasho langu basi. Jasho langu tu ndo ninalotaka hapa.
Mangube, nimekuelewa. Naomba uende.
Sasa naondoka kwa lipi? Naondoka unanipa hela yangu au naondoka kiaje yani?
Mangube, nisikilize. Nimekuambia naomba uende.
Sawa, haina shida.
Pesa inanitesa, inanitenga na marafiki.
Habari mrembo.
Salama. Shikamoo.
Ah, poa. Shikamoo ya nini bwana? Shikamoo shapita na wakati bwana. Eh? Eh? Alafu mbona napiga simu wiki nzima naona simu yako iko bize, mara haipatikani. Eh? Ukoti kabisa simu, eh? Shida nini?
Amna, sio kama sitaki kupokea simu yako, ila si unajua simu yangu ya mkopo. Kwa hiyo wakati mwingine ikifungiwa, unaweza ukapiga ukaona inatumika. Na ndio maana unaona muda mwingine hata ukipiga sipatikani. Shida ndio hiyo. Yaani simu inanitesa sana.
Ah, kumbe simu. Basi kama tatizo ni simu, mimi nitakutafutia wewe simu nzuri kabisa ya kutumia. Sawa mrembo? Ili nikikupigia niweze kukupata kwa wakati. Kama tatizo ni simu, hilo limeisha. Sasa kama utakuwa na muda, nafikiri tungetafuta sehemu nzuri tukae tuzungumze. Mimi na mambo mengi sana nataka kuzungumza na wewe.
Kwa muda huu haitawezekana. Maana hapo unavyoniona nilikuwa naelekea sokoni nikanunue vitu ili niwahi kupika. Labda tufanye wakati mwingine.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nikuombe tu, tafuta muda mzuri ili tupate muda wa kuzungumza mimi na wewe. Sawa?
Basi sawa, haina shida.
Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa.
Haya.
Bila pesa huwezi heshimiwa, jamani. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa. Bila pesa huwezi heshimiwa, jamani. Nampenda, nampenda, moyo wangu hata ubaki donda.
Jamani, nyongo mkaliaini wahubani matashtiti. Wewe jamani, acheche acheche. Sasa mbona wajilaza?
Mimi nilikwambia maswala ya udalali huwaga yanagambambamba.
Ukishaelewana na mteja tu, mkakutana mkamaliza biashara, cha kwako apewa, warudi nyumbani. Mi hata sijachelewa vile. Eti kalala huyu wakati kanimisi. Jiamshe basi, mimi nataka vitu. Mahuba huba huba. Maimuna.
Hivi nyie binadamu mpoje? Mtu anaweza akakupenda kwa dhati, akakuonyesha upendo wote, akakupa kila unachokitaka, lakini bado kamlipa mabaya.
Maimuna. Yani vile mimi we mbona mimi nilikuwa nakupenda kweli na moyoni umekaa, lakini kuna baadhi ya watu huko wanataka kutuchonganisha. Ila mimi nisamee vile nimekosea sana, lakini mimi nakupenda bado. Yaani mimi na wewe kama chanda na pete, wallahi tena wewe. Maimuna huyo.
Huyu Maimuna kawezaje kurudi? Maana mganga aliniambia kwamba amemdhibiti. Au alinidanganya?
Kama Viki. Jamani, Viki tena.
Hivi Buda, Maimuna ni nani? Maimuna ni nani ambaye anafanya kila siku atupumui humu ndani? Ukilala unamuota Maimuna, leo mchana kweupe bado unamtaja Maimuna. Maimuna ni nani?
Jamani, mi vile nimelala namtaja Maimuna. Mimi huyo Maimuna alikuwaga mama wangu mdogo. Mama wangu mdogo. Sasa mimi nilivyokuwa mdogo, yeye alikuwa ananibembeleza sana. Ananambia hata kama nimepuu, ila ananambiaje, wewe umepuu, tulia hapo, ananitawazisha. Basi mimi vile namkumbuka tangia nikiwa nga nga nga, namkumbuka. Kwa hiyo mapenzi yake yaja moyoni. Maimuna mamangu mdogo vile.
Buda, hutaki kuniambia ukweli? Kuna kitu unanificha kuhusu Maimuna eh? Sawa, endelea hivyo hivyo, ila mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Kama ukingo hamna au unadumbukia shimoni.
Mimi nafikiri hapa pana kutosha sasa, kwa sababu ni karibu na nyumbani kwenu. Kwa mimi ngoja nikuache nirudi. Vipi? Uko sawa?
Yeah, niko sawa. Ila nakuwa tu kama naelekea kuwa bored, maana sitamani hata kutoka pembeni yako hata kidogo.
Kiukweli hata mimi sitamani kabisa kwenda mbali na wewe, sijui kwa nini. Na najikuta tu natamani niendelee kuwa na wewe, tupige story, tubadilishane mawazo. Kwa hiyo kama hutojali basi tunaweza tukarudi tu nyumbani ili tuweze kuongea zaidi na zaidi. Au wewe unaonaje?
Hapana bana, siwezi kurudi na wewe huku, maana pale nyumbani nina mgeni na haelewi mambo yoyote kuhusu pale. Hivyo ni lazima mimi nirudi ili nimwelekeze baadhi ya vitu, kwa mfano chakula na vitu vingine tu. Mimi nafikiri siku nyingine tukionana tunaweza tukapata muda mrefu tukaongea na vitu vingine vikaendelea tu.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa Nancy. Nafikiri tutaonana tena na tutaongea. Ah, kweli.
Bye.
Mbona uondoke sasa?
Naenda.
Ah, basi poa. Mimi nisiendelee kukuchelewesha hapa. Ukaenda nyumbani kwenu ukachapwa bure. Kwaheri.
Bye.
Kama ni hivyo, wewe unafanyaje sasa?
Hi? Yaani wewe unaniuliza mimi nafanyaje? Yaani nirudie kazi mara mbili? Makubaliano kazi ifanyike. Ni kweli nimeifanya, nimemtafuta ule Gozi, nimemuua kwa mkono wangu. Alafu unakuja kuniambia eti oh, mara nimemwona kwenye ukuta, mara katokea. Hivi inanihusu nini mimi? Inanihusu nini? Na usikaje? Yule asinichanganye yule mzee. Kazi yangu mimi ishaisha. Shughuli imeisha tena, sitaki shida. Anipe tu hela yangu.
Wewe unacheza kweli mwanangu. Alafu unacheza sana na pesa za watu. Oa, pesa hatari, mimi nakupanga. Niulize mimi, yule mzee umfahamu vizuri. Oa, yule mzee ni mafia vibaya mno yani. Huwa hachezagi mbali na pesa zake hata mara moja. Yaani mimi ninachokushauri. Ila kama kweli amekufa, mimi kuna kitu nakihisi. Yaani inawezekana kabisa mzee hataki kabisa kumalizia pesa yako.
Wewe sio mimi. Yaani acheze na hao hao wamili, sio mimi. Mimi pesa yangu lazima anipe. Jasho langu. Hivi umeshawahi kusikia nzi kafia kwenye kidonda? Yule ataniua. Asiponipa jasho langu ataniua. Na hii kazi nitakuwa kazi yangu ya mwisho kuifanya kwenye hii dunia. Wewe unaniletea masiara na hela yangu. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Mimi kazi yangu nimeshaifanya imeshaisha. Asiniletee janja janja. Mimi mwenyewe chizi. Yaani usinilipe langu na kazi yako ishaisha. Yaani hii kazi itanizika. Tutaonyeshana mimi na yeye nani bora kwenye haya maisha. Mbona nichukuliaje?
Pesa inafanya watu wengine tuingie kwenye njia ambazo sio salama kwetu. E Mungu nisaidie, nipe riziki nami nitulie, natapatapa natafuta pesa, pesa.
Tuli. Ushakuwa mwenyeji tena, unaimaliza mitaa yote sasa hivi. Aya, unaenda wapi na unatoka wapi?
Natokea nyumbani naelekea sokoni nikanunue vitu ili niwahi kupika. Hilo swali labda nikuulize wewe. Haya, unatokea wapi mwenzangu?
Mimi natokea tu hapo kwa Gozi na sasa hizi narudi nyumbani.
Wewe tena na wewe Gozi wako. Kwenye swala la kununua masofa umeenda na hela, mwisho wa siku masofa hujarudi nayo, hela umempa yeye.
Na leo tena nakuuliza, unaniambia hivyo hivyo unatokea kwa Gozi. Huyo Gozi sio bure, kuna namna. Na hizo hela ulizomkopesha sidhani kama atakulipa. Mi nipo hapa.
Tuli, hebu acha mambo yako haya. Namna gani ambayo unaizungumzia hapa? Hebu wai zako huko sokoni, mimi niache niende zangu nyumbani nikapumzike.
Haya. Wewe sio mpenzi na hivyo vidude. Haya, imekuwaje tena umekinunua na mwisho wa siku ukivaa ukivai? Kama ukitaka nipe mimi. Maana naona unakichezea tu. Mimi mwenzio ndo vitu vyangu hivyo. Si unaona?
Mwenzangu hichi kidude hata sijakinunua. Ila tu siwezi kukupa kwa sababu hichi kitu bado nina kazi nacho. Maana kinaonekana kina thamani kubwa sana tofauti na unavyofikiria wewe.
Cha thamani wapi? Au unaninyima tu iko kidude chako? Hebu nipishege mimi. Ngoja tu mimi niwahi sokoni.
Haya. Mimi basi utanikuta nyumbani.
Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama, eh. Huyo leo funga funga tuondoke we baba, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. Leo huyo funga funga tuondoke we baba, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama.
Wacha kurukutanta mantetele. Mzee Kikoti, wale vijana uliowatuma kasi yako wameifanya ipasavyo, na hata wao wenyewe wanaamini kabisa huyo kijana ameshafariki, lakini kuna kitu ambacho kimezuia hapo katikati.
Mganga, mimi sitaki kujua chochote. Hata kama kuna mtu kamsaidia, kuna kitu kimemsaidia. Mimi ninachotaka yule bwana afe. Maana yake asipokufa mimi nitaingia matatizoni. Kama itajulikana hili tatizo, ni lazima mimi nitafia jela.
Wacha kurukutanta mantetele. Mzee Kikoti, kabla wewe haujafika hapa, mimi kazi yako nilishaanza kuifanya, lakini kila nikiangalia naona kabisa kwamba kuna kitu kimeingilia hapa katikati. Nimepiga sana nyanga, lakini bado ngoma ngumu. Inaonekana huyu kijana ana ulinzi mkali sana.
Mwenye mkuu, mimi nakuamini sana. Na tumeshafanya kazi nyingi sana. Na isitoshe hata utajiri wangu nimeupata kutoka kwako. Na tumeshaua watu wengi sana kwa kuwatoa kafara. Na hayo yote ulikuwa ukiyafanya wewe. Sasa huyu bwana mdogo anakushindwaje?
Wacha kurukutanta mantetele mwadiradira.
Tekelo mama, wankoma tekelo mama, wamkoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, wamkoma tekelo mama, oh wankoma tekelo mama.
Wacha Mzee Kikoti, huyu kijana ana ulinzi mkali sana, na kila nikiangalia katika chiburu changu nimeona kwamba analindwa na jini. Tena huyo jini anatoka katika koo za kifalme, ana nguvu kubwa sana, na ili kuweza kumdhibiti Basi tunapaswa kuacha kazi na kufanya kazi.
Mwenye mkuu, uwezo uliokuwa nao ni mkubwa. Hebu naomba ufanye kitu huyu mtu afe, maana asipokufa mimi nitaingia matatani. Mwenye mkuu,
Ngoja kwanza tuone, tujue nini ambacho tunatakiwa tufanye.
Jini kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Ah, yugi zewea kiugi zewea yugi zewea kiugi mama zewea yugi zewea kiugi.
Wacha hiyo hiyo, hey. Aya, wacha Mzee Kikoti, hili linawezekana. Nimeangalia katika chibuyu changu, nguvu zake hazipo tena. Kwa hiyo tunaweza tukampiga kikombora. Kande kangani tuli nyungu tuvile miako majani ya kundoke kumali mwanza kazi.
Go niko peke yangu ngo. Nalia ukiwango niko peke yangu ngo.
Pesa inanitesa, money, money, pesa inanitenga na marafiki.